Nimepumzika bwana kidogo, nishatoka kipindi cha kwanza.
Njoo, njoo, njoo.
Baadaye baadaye. Yes, madam. Samia.
Shoga, nilichokifanya huko darasani.
Nimekusikia. Nasikia. Nikajua unaua.
Haya mwenzetu mbona hai hai?
Sasa nyinyi? Vipi basi?
Aisee, leo na kazi ya kusaisha. Mngeniacha kidogo. Tutaonana baadaye nafikiri.
Kwa nyinyi njoo tupige hata story.
Baadaye na kazi ya kusaisha jamani.
Haya.
Mkute sasa na stori zake.
Mimi nampendaga, ananivutia.
Wewe jamani, ndio lisha kukuta jambo. Ila ile juzi nilikuta nani Madam Mariam anampiga yule binti fulani.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Baba.
Rest in peace. R.I.P.
Hebu subiri kwanza.
Wewe!
Ni nini? Ni nini?
Nimeondokewa.
Andunje.
Ameondokewa na nini?
Yaani tuambie tatizo gani basi?
Mama! Mama yangu.
Pole pole Andunje, nyamaza basi.
Asante, asante.
Basi pole pole Andunje.
Nimekiacha tu.
Sasa kwa nini umekuja shule kama kuna matatizo kama haya? Tungepigiwa simu.
Na si alikuwa darasani huyo?
Amna, nikasema nije tu niwataarifu mama hayupo.
Kwani taarifa umepataje? Mbona umekuja shule sasa?
Yaani imebidi ni kwa sababu kuna watu walikuwa wanahangaika na mambo ya nyumbani. Sasa kaniambia lazima nije. Sababu kila mtu alikuwa analia kwa kweli. Mama yangu jamani.
Subiri kwanza nikamuite Kanyinyi.
Basi pole pole Andunje. Maskini jamani. Why madam? Pole basi.
Mbele ya mama nyuma yangu mimi le.
Pole mwanangu, pole.
Japo mwalimu.
Vipi, mbona leo?
Nimeondokewa na mama nyumbani.
Vipi?
Amepata msiba huyu, amefiwa na mama yake.
Amefiwa. Basi Andunje.
Pole sana, pole sana.
Asante.
Pole.
Wainalila Joni.
Jikaze. Pole sana, pole sana.
Mbele yake nyuma yetu.
Ndio, ndio.
Rest in peace.
Kazi ya Mungu.
Rest in peace.
Kwaje?
Alikuwa amelala, sasa nikamwamsha hakuamka.
Pole basi, nyamaza Andunje.
Yes.
Mama yangu
Pole bana, pole.
Basi Andunje, basi basi basi.
Pole, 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 pole sana, pole sana. Au alikuwa na kifafa. Maana watu wenye kifafa wanakufa ghafla.
Hamna. Mama yangu yule mwili kidogo uko strong, kwa yuko vizuri. Sema tena kuondoka mimi hata sielewi.
Aisee, pole sana, pole sana, pole sana.
Asante. Asante.
Sasa na huko nyumbani wanamruhusuje mtoto amepata msiba afu wanamruhusu anakuja shule?
Lakini sasa mbona utoke hata machozi?
Mwalimu, mimi nimelia. Nimelia mwalimu mpaka kifungo cha machozi kimekauka mwalimu.
Au unalilia moyoni?
Kama mtoto wa kiume.
Machozi yanatokea kwa moyoni basi pita.
Analia kiume.
Yes.
Pole sana, pole sana.
Pole Andunje.
Asante mwalimu.
Pole sana. Sasa mimi nilikuwa na shauri huyu apewe ruhusa arudi nyumbani na tumtafutie wanafunzi wawili ambao watamsindikiza.
Yes. Ndio.
Walimu tena wawili tena jamani.
Wanafunzi wa kusindikiza.
Wanafunzi
Wale wanafunzi.
Ah, nyie njoni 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 wawili.
Ali na Hasani, hebu njooni hapa.
Jamani. Wanipeleka nyumbani.
Huwezi kwenda peke yako unajua.
Subiri, mwenzenu amepata msiba, amefiwa na mama yake. Kwa hiyo inabidi aende nyumbani.
Asante.
Wewe mbona mpe mwenzako pole?
Ishapoa, ishapoa.
Kwa hiyo msindikizeni, hakikisheni mnamfikisha nyumbani ndio mrudi shuleni. Unasikia? Kuweni makini, huyu hayuko sawa hapo, amepata msiba, amefiwa na mama.
Amani, mimi najua kama niko sawa tu mimi.
Hapana, huwezi kwenda mwenyewe.
Inabidi usindikize.
Sasa
Chochote kitu sawa.
Sasa mimi nilikuwa na labda ningemchangia kidogo.
sasa ripoti yenyewe nimeacha ofisini jamani.
Hey, Rateni. Hii si Rateni.
Ona, ticha Kanyinyi, hebu mpe 5,000 alafu mimi nitakurudishia
Changia Maria.
Ni kope 5,000.
Hiyo mbona anatia huruma.
Mwalimu, asante mwalimu.
17 hiyo.
17.
Na wengine wataendelea kukuchangia. Wanafunzi na walimu.
Nitaambia nyumbani.
Sasa msindikizeni huyu mwenzenu. Sawa?
Mbebeni begi eh?
Aya, na hiyo nabeba mwenyewe, acha tu nabeba mwenyewe.
Jamani.
Sasa si usaidie umeifiwa.
Haina shida, mimi naenda tu nyumbani, haina shida.
Basi haya.
Tendeni, tendeni.
Pole sana.
Msindikizeni mpaka nyumbani sawa?
Haya mwalimu.
Nafikiria kitu kimoja, yaani sasa hivi naona naweza nikaenda nyumbani tunakwambia usho, naenda kufuatilia ndugu Chalinze na Namsata ili kuwaleta ndugu kwenye msiba. Kwa hiyo nyinyi rudini darasani.
Ah, Ndunje sitarudi darasani wakati mwalimu katuambia tukusindikize mpaka kwenu.
Kwa vipi nimekwambia mimi sasa nina nguvu ya kwenda kuchukua ndugu kule. Nyumbani hamna mtu. Sikilizeni. Sikilizeni. Shika buku. Shika buku mkale miogo sawa. Mikaushe mikali. Sawa. Rudi darasani.
Tuondoke huwa hatuzingua.
Familia yao haiko makini kabisa.
Mbona mnarudi tena?
Wewe Ali.
Hassan, mbona mnarudi?
Mwalimu huyo ya Ndunje ametuambia turudi, yeye anaenda kwa taarifa ndugu wengine Msata na Chalinze.
Hivi nyie mna akili kweli nyie? Yaani na nyie mnamwacha aende?
Amewakataza?
Eh.
Mimi huyu mtoto na wasiwasi naye. Mimi nawaambia huyu mtoto na wasiwasi naye.
Aya, nendeni darasani, nendeni darasani.
Kwa nini wakataze wenzake?
Sasa yule atakuwa kachanganyikiwa. Na nyie mnamwachaje?
Mama ametukataza, ametuambia sisi turudi kama yeye atajisikia.
Kwa nini darasani huko?
Yaani nyinyi ni bure kabisa nyinyi.
Hivi kumbe wanao hamna akili hao eh?
Lakini huyu mtoto mbona mimi sielewi, mbona kama kuna picha la Kihindi hapa?
Mimi mbona navurugwa sasa?
Ha?
Andunje kafiwa kweli yule.
Twende shule yangu. Wewe si unapajua kwa Mandunje?
Naachaje?
Mnapafahamu? Basi haina shida.
Napajua tena vizuri.
Nyie mimi naendelea na kazi yangu ya kusahisha hapa. Mimi naangalia na
Mama.
He. Haya, kulikoni leo mbona mapema?
Leo mapema leo ila mama leo. Nimefanya balaa leo.
Eh. Balaa gani Andunje, mbona ushaanza sasa? Balaa gani unaniletea mimi wewe mtoto wewe?
Nimefanya balaa moja nzito sio. Yaani nimepambana. Kwanza leo mpaka zimepamba mpaka hela. Yaani nitafanya leo mpaka nimetoa hela.
Haya, hizo umepewa na nani?
Sio kwanza useme hivyo.
Umepata wapi Andunje hii hela? Umepata wapi?
Mama sasa kwenye vitabu ameandika kwamba wanaume wanatafuta kwa jasho. Nimetafuta kwa jasho. Nimetafuta kwa jasho nimekuletea mama.
Bwana, hujaiba hela ya watu hii?
Ah, sijaiba, nimepambana ndio ninakuja kuhadisia sio kwanza.
Haya.
Ah, bwana mchanganya simu. Ah. Ninakuja kukwambia.
Haya. Ole wako umeiba hela ya watu, nitakukomesha wewe. Mwalimu. Karibuni.
We Mandunje.
Fanya nini tena jamani mwanangu? Karibuni jamani.
We mama, kwani mko mapacha?
Vipi kwani jamani, mbona hivyo walimu eh? Kafanya nini Andunje? Mbona ndo karudi sasa hivi? Kafanyaje tena jamani? Eh. Mtu mbaya huyu. Karibuni walimu, mkae basi jamani. Eh?
Hebu mwambie.
Hapa si kuna msiba jamani.
Msiba?
Yaani mama Andunje amekuja shule asubuhi, amekuja kutuambia kwamba amefiwa, ametaja maneno kibao, sijui ametaja sijui RIP, sijui kataja sijui astaghfirullah, sijui anasema amefiwa.
Toba.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila kitu.
He. Andunje huyu huyu? Jamani, amerudi hapa muda sio mrefu na shilingi 10,000 kanipa hii hapa.
Yesu wangu.
Kaniambia mama, nimepambana, nimekuletea hela mamangu. Namuuliza mwanangu, au umeiba? Na hivyo mnavyokuja nikajua tayari kashaiba shule la wenzie.
Kwa hiyo na rambirambi ya msiba wako kakupa.
Yaani bora angekuwa ameiba.
Hii ndo rambirambi yangu.
Na wanafunzi wengine tunacho wanachangisha.
Mama. Hey.
Yo.
Mwalimu.
Lana suma ka wewe.
Mkavu?
Jamani.
Mwalimu, mmekuja mpaka huku jamani, kweli mna huruma, poleni jamani. Ila mama nilimkuta amezinduka, alikuwa kazimia.
Andunje mwanangu, unaniua mimi mama yako kweli leo?
Mama si ulizimia lakini mama. Sema ndio basi mama, mbona
Hivi nikuulize swali, nikifa mimi wewe atakulea nani? Niambie kwanza, mimi nikifa atakulea nani?
Hata mimi nimepambana mama kwa ajili yako, msema nini tena jamani kweli.
Kwa hiyo hii ndio umeniletea mimi rambirambi yangu. Nimekufa unaniletea rambirambi yangu nitumie. Si ndio mwanangu?
Mama ulizimia, ulizimia mama, ulizimia hujafa, si umezimia.
Shenzi mkubwa wewe.
Sasa mama
Yaani huyu mtoto haki ya Mungu mtoto
Eh? Walimu.
Tena
Walimu.
tunaua.
mlete, mlete,
Wewe
Subiri, naomba kwanza niwaambieni.
mlete.
Yes, kaniua mimi. Sasa mimi nasema hivi, nendeni mkamuulie huko huko shuleni.
Aya,
Haya, haya.
Wewe